Katika hospitali ya Global tukiwa tunachangisha damu kwa lengo la kuunga mkono uchangiaji damu katika hospitali zetu. Global ni miongoni mwa hospitali ambayo inatumia damu na leo wametualika hapa kwa ajili ya kuja kuchangisha damu. Miongoni mwa wachangiaji damu ni wafanyakazi mbalimbali pamoja na viongozi wa hospitali hii. Kwa bahati nzuri, mwenyekiti wa taasisi hii amejitokeza mwenyewe hapa leo kuja kuchangia damu. Naomba nimhoji na labda tuone ataongeaje kuhusu swala hili. Bwana Salum Turk, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mpendae, naona leo umeamua kwa mara ya mwanzo kuchangia damu katika kitengo chetu cha benki ya damu.
Naam, naam.
Kwanza hebu naomba utuambie hii ina maana gani leo, manake naona ni siku maalum leo hapa, kuna shughuli hapa. Tuambie hebu lengo la shughuli hii,
Kwanza tunamshukuru alhamdulillah Mwenyezi Mungu kwamba leo ni birthday ya kuzaliwa kwa Global Tasakta Hospital na tunasherehekea leo miaka yetu mitatu. Tumekuwa na mambo mbalimbali yanafanyika katika hospitali kwa kipindi hiki, na leo ndio kikomo chake kwa kusherehekea kutimia miaka mitatu. Kwa hivyo tumejipanga katika shughuli hii ya leo kwamba tuhakikishe kwamba sisi mara nyingi ndio tunakuwa tunakuhangaisheni Wizara ya Afya tutafute damu. Kwa hivyo tukasema safari hii tuoneshe mfano kwamba Global nayo ina uwezo wa kukutafutieni damu kuweza kuwachangia wagonjwa wengine. Kwa hivyo hii ndio muhimu wa event ya leo, na kama unavyoona mimi nikiwa kama ndio mwenyekiti naongoza zoezi hili, na nashukuru kwamba timu yangu yote, management, wafanyakazi wote wametikia kwa vizuri sana na wote wako hapa, alhamdulillah rabbil alamin.
umuhimu wa event ya leo. Unatoa wito gani kwa taasisi nyingine ambayo na wao wana kiwango cha watu wengi tu katika taasisi zao, lakini pengine hawajawahi kutualika hata siku moja kwenda kuchangisha damu? Unawaambiaje wengine ambao pengine wanaogopa kuchangia damu?
Mimi ninasema hili jambo linatakiwa sio kwa taasisi tu, mimi nasema kwa idara zote zenye wafanyakazi wengi, basi wao wanajishajiisha, kwa sababu wagonjwa siku hizi kila kukicha wanazidi, na sisi damu ndio chakula chao wagonjwa wengi. Kwa hivyo kila tukiwa na damu nyingi tutakuwa na uhakika wa kuokoa maisha ya watu wengi. Kwa hivyo mbali na hizi hospitali ambazo za private zipo, lakini pia natoa wito kwamba hospitali zote ambazo zinatumia damu tuwe na mfumo wa kuchangia damu, lakini vile vile mawizara yetu, maidara yetu, hata wafanyakazi wa private wenye taasisi kubwa, mahoteli, basi wawe wanafanya zoezi hili la kuambia wafanyakazi wao na uongozi wao kwa pamoja wachangie damu, kwa sababu damu ndio uhai hasa wa wagonjwa.
Bado mwezi mmoja tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika changamoto ambayo inatukabili taasisi yetu ya benki ya damu ni kukosa damu kipindi cha Ramadhani, kwa sababu kama tunavyojua asilimia kubwa ni Waislamu. Kwa kipindi hichi tunajaribu kuhamasisha watu mbalimbali tuweze kuandaa event za uchangiaji damu kwa wingi ili tupate damu za kutosha. Tumejaribu kuwasiliana na taasisi mbalimbali waandae mipango mizuri kwa ajili ya kuunga mkono benki ya damu. Unatoa wito gani juu ya swala hili la uchangiaji damu katika kipindi cha Ramadhani?
Kweli unajua Zanzibar asilimia karibu 95 Waislamu, na mambo ya kuchangia damu kidogo inakuwa na ugumu wake, kwa sababu watu wanakaa na njaa kutwa na nini, sio kipindi kizuri kwa jambo hilo. Kwa hivyo wizara kujipanga kwamba mupate damu kabla ya Ramadhani ni jambo jema sana, na kupitia chombo hiki chetu cha habari